Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Julieth Sebba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka.
Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye podcast ya leo ya Dr. Rafiki ukiwa na mimi rafiki yako Dr. Julieth Sebba, tukiongea mambo mbalimbali ya afya. Na leo kipekee sana tuna collaborator wetu au mwelimishaji mwenzetu katika jamii, Sauti ya Daktari. Rafiki yangu, wewe unamfahamu Sauti ya Daktari? Basi leo utamfahamu. Karibu sana studio Dr. Irene.
Asante sana Juliet.
Na
Nimefurahi sana kuwa na nyinyi. Finally. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi na naitwa Irene Mageni, na huwezi kuongelea Irene Mageni bila Sauti ya Daktari, huwezi kusema Sauti ya Daktari bila Irene Mageni.
Yes. Mm. Na
Nafurahi sana kuungana na wewe Dr.
mm-hmm.
Rafiki katika kuelimisha jamii kwa sababu ndio lengo kubwa sana ambalo tunapenda tuweze kuendelea nalo.
Mm. Mm-hmm.
Elimu, jamii iweze kupata elimu nzuri ya afya na akaweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya afya yao.
Mm. Mm. Asante sana, tumefurahi kuwa na wewe, tumefurahi leo kusikia sauti ya daktari.
Asante sana.
Okay, so rafiki yangu, tarehe 17 mwezi wa 11 kila mwaka huwa ni World Prematurity Day, yaani siku ya watoto njiti duniani. Na kwa hiyo leo utapata nafasi ya kushiriki pamoja na sisi kwenye mazungumzo yetu, tukitaka kukupasha au kuongea na wewe juu ya ufahamu. Je, tukiongelea watoto njiti tunamaanisha nini? Na je, nini kinaweza kuwa kisababishi cha mama kuzaa mtoto njiti? Hiyo ndo maongezi yetu ya leo. Basi usiondoke, kaa sikiliza na usiache kutupa comments zako. Tungependa maswali, tungependa kujua wewe unawaza nini kuhusu hichi tunachoongea kwenye comment section. Karibu sana.
Asante. Asante sana Juliet.
Okay. Sawa. Sasa daktari, tunamaanisha nini tunapoongelea swala la watoto njiti? Ni nini?
Okay, tukiongelea watoto njiti, haimaanishi kwamba mtoto ndo njiti kama alivyo.
Mm.
It simply inamaanisha kwamba yule mtoto amezaliwa ni mdogo sana kabla ya umri wake.
Yes. Mm. Mm.
Na mara nyingi tunaongelea mtoto njiti ambaye amezaliwa si kabla ya wiki 37.
Mm.
Kwa ujauzito wa kawaida anatakiwa aende mpaka wiki 37 na kuendelea, ndo tutasema kwamba huu ujauzito umekamilika term.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo akizaliwa kabla ya zile siku wiki 37, sasa kama kazaliwa wiki ya 36, wiki ya 35, hapo ndo tutamuita huyu mtoto kama ni mtoto njiti.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo hadi hapo rafiki yangu msikilizaji, naamini umeshajua kwamba mama anapata ujauzito na kuanzia anapoanza kupata ujauzito zile wiki zake zinakuwa zinahesabiwa. Na mama anapoenda clinic, ambapo tunashauri mama aende clinic kuanzia anapojua
Anapojua tu ni mjamzito.
tu ni mjamzito, na baada ya hapo ataenda atafanyiwa ile ultrasound ya kwanza, kipimo cha damu pamoja na vipimo vingine vya pressure.
Yes. Vya pressure, vya kisukari, vyote hivyo, ili kuhakikisha kwamba mama anaenda na afya njema iliyo nzuri wakati wa ujauzito wake wote na kuweza kufahamu magonjwa aliyonayo, akaweza kutibiwa mapema, especially tukiwa tunafahamu kama mama ana magonjwa kama maambukizi ya VVU au akiwa na matatizo kama ya pressure, kisukari, kwa sababu vyote hivi kama havijatibiwa vizuri vinaweza vikawa vinasababisha hatari zaidi kwa afya yake na kwa mtoto.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Yes. Mm. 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 Na kwa mtoto ya.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba tuhakikishe anafahamu mapema afya yake immediately pale anapofahamu kwamba ni mjamzito.
Mm. Mm.
Wengi wanasubiri muda mrefu, lakini si vema, ni vizuri akaanza mapema.
Mm-hmm. Mm. Mapema. Na pia mtu akianza mapema, ile ultrasound ya kwanza inaweza kutupa estimation nzuri ya ukubwa wa mtoto na mtoto yuko wiki ya ngapi, ambayo sasa kutoka kwenye hiyo ndo baadaye mama utaweza kuja kujua kwamba je, ujauzito wangu umefika hii wiki ya 37 au sijafika.
Yes. Yes, yes. Yes.
Kwa sababu ukiangalia, unajua sio wote wanakuwa wanafahamu zile tarehe zao za siku zao za hedhi.
Ni kweli.
Wengi unakuta wanasahau, na wengine unakuta hata ile siku ambayo mtoto alitungwa unakuwa hata hukumbuki, inawezekana. Sasa tukifanya ultrasound inatusaidia kuwa na uhakika zaidi, na ni muhimu ifanywe mapema kwa sababu mtoto akishakuwa hata ile ultrasound inashindwa vizuri kupima mifupa, kwa sababu inaangalia sana mifupa ya mtoto na size ya mtoto. Kwa hiyo tukianza mapema inakuwa rahisi, ultrasound ina capture, tunasema inachukua zile taarifa mapema kwa usahihi zaidi.
Kwa usahihi. Yeah.
Yes.
Sawa sawa. Okay. Sasa hapo inatupeleka mbele zaidi kutaka kujua kwamba ni kwa nini au ni nini vinaweza vikawa visababishi vya huyu mama kujifungua kabla hajatimiza zile wiki zake 37. Naam.
Yes. So, katika ujauzito kuna changamoto nyingi ambazo mama anaweza kawa anazipata. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba anatakiwa awe karibu na mshauri wa afya au daktari ili kuhakikisha kwamba anapopata changamoto inakuwa rahisi kumtibu. Sasa mtoto njiti anapokuwa anazaliwa, maana yake anazaliwa kabla ya siku zake. Kuna sababu nyingi nyingi sana chungu mzima.
Ndio.
Sasa tunaweza tukaziangalia baadhi. Kwa mfano kuna haya magonjwa kwa mfano ya kuambukiza, infectious diseases. Sana sana yale ya kwenye uke. Unajua wanasema hizi UTI sugu.
Jina ya mtaani.
Jina la mtaa. Lakini ni jina ambalo nikilisema watu wengi wanaelewa.
Ni kweli.
UTI sugu. Kwa hiyo unakuta mama labda alikuwa na UTI sugu ambao au wakati mwingine anakuwa na zile magonjwa ya zinaa, si ndio, magonjwa gonorea, kisonono, kaswende, yote hayo yanaenda kupelekea ile mfuko unakuwa unalegea, unakuwa hauna nguvu ya kushikilia yale maji vizuri au kumshikilia yule mtoto, kwa sababu kumbuka ule ni mzigo tayari.
Ni kweli, gonorrhea, kisonono. Ni kweli.
Ni kweli. Kwa hiyo sasa vyote hivyo ni moja tu ya hivyo visababishi, infectious diseases au magonjwa ya kuambukiza. Lakini pia magonjwa kama pressure unaweza kapelekea yote haya, mama akaishia kupata mtoto kabla ya muda, magonjwa kama kisukari, na pia hata magonjwa ambayo yanatokana na kutungwa na visababishi vingine vya utungaji wa ile mimba wakati imetungwa kwenye mji wa kizazi pale.
Jinsi mimba ilivyotungwa kwenye mji.
Kwa hiyo sasa unaweza kukuta hata placenta labda imekaa vibaya sehemu mbaya. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikapelekea mtoto akazaliwa kabla ya muda wake.
Akazaliwa kabla. Na wakati mwingine inawezekana ni maumbile ya mama kwamba ule mlango pale kwenye cervix, mlango ambao unatakiwa kufunga mtoto akae ndani, hauna uwezo ile wa kumshikilia, ile cervix incompetence, hauna uwezo wa kuzuia mtoto asitoke.
Yes. Wa kumshikilia, yes, wa kushikilia. Yes.
Kwa hiyo mtoto akakua, ila akifika kabla ya wiki 37, hapo wiki 32, 3, 4, 5, kwa sababu ya uzito kizazi kinashindwa kufunga, mtoto anakuwa kwenye hatari.
Unakuta kinaanza kuruhusu sasa mtoto maji yanakuta ile mfuko labda unapasuka, maji yanaanza kutoka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sasa ukiwa karibu na daktari wako inakuwa ni rahisi sana kuweza kujua vyote hivi ili akaweza kukusaidia kwa haraka na kwa wakati.
Yeah. Ni kweli.
Lakini pia hata ukiangalia magonjwa kama pressure, shida kama za pressure, shida kama za kisukari, mara nyingi sasa hii inaweza ikawa ni moja ya tuseme ni complications, kwamba zile hatari ambazo zinaweza zikasogea baada ya wakati wa ujauzito.
Ndiyo.
Wakati mwingine sasa pressure imekuwa mama hajaweza kucontrol vizuri pressure yake. Inaweza ikafika sasa muda hatumii dawa labda, au alikuwa hafahamu kwamba ana pressure, lakini sasa madaktari wakaanza kumshauri sasa, ili tuweze kukuokoa wewe na mtoto ni bora tuka suggest kwamba huyu mtoto azaliwe wakati mwingine kabla ya muda.
Mapema.
Yes, kwa sababu pressure wakati mwingine sio lazima kwamba mtu ameshazeeka, umri umesogea ndo anapata pressure, hapana.
Ni kweli, na sasa hivi kwa sababu ya mabadiliko ya lifestyle yetu, watu wengi wanapata pressure wakiwa wadogo tu.
Chakula, mazoezi, unakuta hatufanyi, lakini sana sana ni chakula na hormones zinakuwa zinabadilika kwenye aina ya vyakula tunavyokula, vinapelekea yote hiyo kwamba mtu anakuwa anapata pressure, hususan wakati wa ujauzito.
Yeah. Ni kweli. Naam. Kitu kingine ambacho tunaweza kuongelea kwenye visababishi ni swala zima la stress. Mama ambaye anapitia changamoto kubwa ya msongo wa mawazo, na akakosa msaada wa karibu.
Mhm.
Hiyo pia inaweza kupelekea mama akapoteza ujauzito kabla ya wakati.
Yes. Kabla ya wakati, ehe. Kwa sababu sasa unajua msongo wa mawazo kiujumla ni kwenye mwili ni wanaita ni aina fulani ya nguvu iliyopo ndani ya mwili. Unaweza ukafikiria iko kiakili, lakini ina namna ya kujifanya ikajisambaza kwa mwili mzima ukaathirika.
Mwili wote ukaathirika.
Kwa hiyo inawezekana mama pia akawa anaumwa, katika kuumwa kule kukamfanya akapelekea kupata kujifungua kabla ya wakati.
Kujifungua kabla ya wakati. Yeah.
Exactly. Mhm.
Ni kweli. Sasa tukiongelea hawa watoto ambao wanajifungua kabla ya wakati, tunaweza tukawaambia wasikilizaji kuna changamoto gani wanaweza kawa wanakutana nazo, au yani huyu mtoto anayezaliwa kabla ya wakati kuna tatizo gani kwani akizaliwa kabla ya wakati?
Mhm. Mhm. Okay. Tunashukuru kwamba Mungu ametuweza kutujalia tukaweza kuwa na hekima na utashi na kujifunza mambo mengi, tumevumbua vitu vingi sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa siku hizi huyu mama anaweza asiwe na wasiwasi sana, kwa sababu mtoto anapokuwa anazaliwa kabla ya wakati, tayari kuna njia ambazo madaktari watamshauri ikitokea, kuna zile dawa wanamwekea kwa ajili ya kuhakikisha mapafu yake yanakuwa, especially yanamachua mapema, kwa sababu sasa tunategemea baada ya zile wiki 37 ndo mapafu yake yanakuwa yamemachua.
Yana machua.
Kwa sasa kwa sababu anajifungua kabla, atawekewa zile dawa, akishawekewa zile dawa maanake ni kwa ajili ya kumwandaa mtoto kuweza kuja duniani kabla ya wakati wake. Lakini pia hospitali zetu zimetengenezewa mazingira ambayo yanasaidia huyu mama ambaye amejifungua kabla ya wakati ili kuweza kumsaidia yule mtoto ambaye ametoka nje kabla ya wakati wake ili akaweza kukua vizuri.
Okay.
Kuna hizi system za wanatuita kangaroo.
Kangaroo mother care.
Kama kangaroo mother, kama kangaroo jinsi alivyo mama, sasa utakuwa na mtoto wako vile vile kwenye kipochi chako.
Sasa Dr. Irene, tumkaribishe msikilizaji wetu kwenye episode ijayo.
Yes.
Na episode ijayo tutaongelea zaidi swala la kangaroo.
Yes.
Msikilizaji wetu ajue kangaroo ni nini.
Ni nini?
Ni mama
Tumemdokeza tu hapo. Yes.
tumemdokeza, yes. Ni mama anapewa mdoli wa kangaroo ni picha ya mnyama au ni kitu gani kinafanya
Au kangaroo analetwa Australia anakuja Tanzania.
aweze kuelewa. Sasa hii kangaroo ni kitu gani na inamsaidiaje huyu mtoto ili kulinda uhai wake asije akapoteza maisha.
Yes. Ndio.
Sawa, karibu sana rafiki yetu kwenye episode ijayo. Lakini pia tungependa kusikia maoni yako, maswali yako kwa kupitia account zetu za Instagram, account ya YouTube, Spotify na Apple Podcast. Kote huko utatupata jina la Dr. Rafiki Africa. Tungependa sana kusikia wewe unasemaje kuhusu watoto njiti. Je, umewahi kusikia kuna mtu na umeshawahi kusikia amejifungua mtoto njiti? Kuna changamoto zozote ambazo alikuambia kwamba amepitia na mambo mengine kama hayo. Basi mpaka kipindi kijacho, karibu tena wiki ijayo. Kwa heri.
Kwaheri.